Wakizungumza kwa nyakati tofauti, viongozi wanaendesha zoezi la upandaji wa miti katika jimbo la Mpendae na jimbo la Makunduchi wamesema miti hiyo itasaidia katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, ikiwemo kupata mvua za uhakika kila msimu unapofika. Aidha, wametoa wito kwa wafugaji kuzuia mifugo yao ili isiharibu miti hiyo, jambo ambalo litarejesha nyuma jitihada za wananchi.
Tukikuta miti hiyo inatunzwa vizuri, basi na sisi mcheza kwao hutunzwa. Lakini pia nitoe wito kwamba tutakuwa tuna ushindani mahususi kwa miti hii ya shehia na shehia, hususan ile miti ambayo inafanana baina ya shehia moja na nyingine. Tutaweka ushindani wa makusudi na tutakuwa tunapata fursa ya kuitangaza kwa wananchi kwamba shehia hii leo ndiyo mshindi kwa mwezi huu katika kuitembelea miti hii.
Miti ya matunda, lakini na miti mingine yote ambayo itaweka kivuli ili kurudisha haiba kwanza ya mji wetu huu, lakini vile vile kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na kama mlivyoona, jua safari limekuwa kali sana na tumeona tuna mpungufu mingi wa miti. Sasa tukaona sasa sisi tujipange pamoja na kamati hii ya mazingira kuona leo tunapanda miti ya matunda, lakini na hata hii miti ya kivuli kurudisha hali ya mazingira yetu iwe nzuri zaidi.
Nao masheha wa shehia hizo na wananchi wameelezea kufarajika na zoezi hilo na kuahidi kuitunza miti iliyopandwa ili iweze kukua.
Tumeamua kwamba kuja kupanda miti katika eneo hili, na eneo hili ni kwamba tunalikusudia zaidi hasa ni kwamba kutaka kuweka mazingira ambayo kwamba ili ya hiba ya miti, kwa sababu ukitizama kwamba miti hivi sasa hivi inatoweka sana.
Pia waitunze vizuri ile miti, kwa sababu watoto wetu wadogo wakikua na wao, ili wapate kuja kuona na matunda, wapate kuja kula matunda.
Jumla miti 200 imepandwa katika jimbo la Mpendae, ambapo shehia 21 jimbo la Makunduchi nako ilipandwa miti zaidi ya 5,000. Nikiripoti Mtumwa Saidi wa ZBC.